Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafu John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia. Tutazungumzia hasa kuhusiana na magonjwa ya mlipuko. Leo tutaangalia magonjwa ya mlipuko, tutajua magonjwa hayo ni magonjwa gani au visababishi vya magonjwa ya mlipuko. Tunaambiwa kwanza, magonjwa ya mlipuko ni magonjwa yanayoathiri idadi kubwa ya watu katika eneo moja ndani ya muda mfupi. Tunaambiwa kwamba magonjwa ya mlipuko ni yale magonjwa ambayo yanaathiri idadi kubwa ya watu katika eneo moja ndani ya muda mfupi. Yaani kwamba ule ugonjwa unaweza kuenea kwa muda mfupi, lakini vile vile kwa watu wengi. Mfano ugonjwa kama COVID-19 au Uviko 19, huu ni ugonjwa wa mlipuko kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa haraka na unaenea kwa watu wengi kwa muda mchache. Mfano wa magonjwa ya mlipuko ni kama vile kipindupindu, kifua kikuu, ndui, homa ya uti wa mgongo, tauna, surua, kuhara na kuhara damu pamoja na Ebola. Kwa hiyo ndio ni mfano wa mgonjwa wa mlipuko. Kwa hiyo leo tutazungumzia ugonjwa wa mlipuko mmoja baada ya mwingine, ugonjwa mmoja mmoja wa mlipuko. Tukianza na ugonjwa wa kwanza, ugonjwa aina ya ndui. Ndui ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na virus. Ndui ni ugonjwa wa mlipuko unaosababishwa na virusi. Kwa hiyo tunagundua kwamba ndui unasababishwa na virusi. Ukipata hivyo virusi vya ugonjwa unaotokana na ndui, unaweza kuugua homa ya ndui. Kwa hiyo tuangalie homa ya ndui ni homa gani? Tuanze kuangalia sasa njia ya maambukizi ya ndui. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa kugusana kati ya mtu na mtu au kugusa vitu vyenye virusi vya ugonjwa huu. Ukiweza kugusana mtu na mtu au kugusa vitu ambavyo vimeshaathirika na ugonjwa huu, unaweza ukapata ugonjwa huu wa ndui. Dalili za ugonjwa wa ndui. Sasa tuangalie dalili za ugonjwa wa ndui. Dalili za awali ugonjwa wa ndui ni homa. Unapata homa, unapata mwili joto, unabadilika hali yako ya mwili. Kutapika, unaweza ukatapika muda wote. Na vidonda mdomoni, na unatokwa na vidonda mdomoni. Hizi ni dalili za awali za ugonjwa wa ndui. Unapopata ugonjwa wa ndui kunakuwa na dalili za awali, ndio hizo hapo. Unaweza ukapata homa, kutapika au ukatokwa vidonda mdomoni. Pia zipo dalili ambazo hujitokeza baadaye na kuna dalili ambazo hujitokeza baadaye. Dalili hizo ni malengelenge. Unatokwa na malengelenge ambayo hupasua na kusababisha ngozi kuchubuka, ambayo hupasua na kusababisha ngozi kuchubuka. Hayo malengelenge yanapelekea ngozi kuweza kuchubuka au kupasuka. Dalili za ugonjwa wa ndui huonekana ndani ya siku 7. Dalili za ugonjwa wa ndui huonekana ndani ya siku 7 hadi siku 21. Katika kipindi cha siku 7 hadi siku 21 ndipo dalili za ugonjwa wa ndui huweza kuonekana. Baada ya hapo unaanza kuambukizwa. Ndani ya siku hizo baadaye ndipo unapoanza kuambukizwa. Sasa hizo zilikuwa ni dalili za ugonjwa wa ndui. Sasa tuweze kuangalia athari za ugonjwa wa ndui. Athari za ugonjwa wa ndui. Endapo mgonjwa hatatibiwa anaweza kupatwa na upofu. Endapo kama mgonjwa hataweza kutibiwa mapema anaweza kupatwa na upofu, kwa sababu huyu ugonjwa unaweza kushambulia macho. Kwa hiyo kama ugonjwa huu unashambulia pamoja na macho anaweza kupata upofu. Vile vile anaweza kuharibika kwa ngozi. Mgonjwa anaweza kuharibika ngozi kwa kuwa ugonjwa huu kwa asilimia kubwa huweza kufanya mtu ngozi yake kuwa na malengelenge au kuchubuka. Kwa hiyo kama ngozi inachubuka huweza kusababisha athari katika ngozi. Au wakati mwingine anaweza kufariki endapo mtu anaye ugonjwa huu wa ndui hajapatiwa huduma kwa wakati stahiki au kwa wakati mwafaka, anaweza kufariki. Tuone namna ya kuzuia ugonjwa wa ndui. Tuone namna gani ambazo zinatumika kuweza kuzuia ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui hauna dawa. Jambo la kwanza tunaambiwa kwamba ugonjwa wa ndui hauna dawa. Yaani kwamba huu ugonjwa hauna dawa. Kwamba ukishapata tayari kwa kuwa hauna dawa, kwa hiyo lazima utumie kinga ili uweze kujikinga usipate. Na ukipata hakuna dawa, ila zipo dawa ambazo za kupunguza makali. Ila kuna kinga madhubuti ambayo imefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui duniani kote. Ila ugonjwa hauna dawa, lakini kuna kinga madhubuti ambayo ukishapatiwa imesaidia kutokomeza huu ugonjwa duniani kote. Kwa hiyo tumegundua kwamba ugonjwa wa ndui hauna dawa, lakini kuna kinga ambazo zinasaidia kuweza kupambana na ugonjwa ili usiweze kukupata. Kuna kinga ambazo unapewa ili uweze kujikinga na ugonjwa huu wa ndui.
Baada ya kuthibitika kuwa ugonjwa wa ndui umetokomezwa, kwa sasa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ndui kwa watoto. Baada ya kuthibitika, yani baada ya kuaminika kwamba kweli ugonjwa wa ndui umeweza kutokomezwa, kwa sasa chanjo ya ugonjwa wa ndui kwa watoto wanachanga haitolewi tena. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba ugonjwa huu tayari umeshaweza kudhibitika, sasa chanjo kwa watoto wadogo haiwezi kutolewa tena. Lakini kwa kipindi cha nyuma hii chanjo walikuwa wanapewa watoto wadogo ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa ndui. Kwa hiyo hapo tumeangalia dalili za ugonjwa wa ndui, tumeona jinsi njia ambazo zinatumika kueneza ugonjwa wa ndui. Vile vile tumeweza kuangalia jinsi ya kutibu ugonjwa wa ndui. Tumegundua kwamba ndui haina tiba, lakini inakuwa na chanjo. Sasa tuangalie homa nyingine, homa ya uti wa mgongo. Tuangalie homa ya uti wa mgongo ndio homa gani hiyo? Homa ya uti wa mgongo ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria au virusi. Homa ya uti wa mgongo ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria au virusi. Kwamba ili uweze kupata homa hii lazima ushambuliwe na bakteria au virusi ambao wanasambaza ugonjwa wa homa wa uti wa mgongo. Bakteria au virusi huathiri uti wa mgongo na ubongo. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba bakteria hawa ambao wanasababisha homa ya mgongo ya uti wa mgongo wanaweza kuathiri uti wa mgongo au ubongo. Wanaweza kuathiri uti wa mgongo au ubongo, ambao uti wa mgongo ndio ambao unasafirisha mfumo wa fahamu au ndio unashikilia mfumo wa fahamu katika mwili wa binadamu, na ubongo ndio unaongoza mfumo wa fahamu. Kwa hiyo unashambulia zaidi kwenye mfumo wa fahamu. Sasa tuliangalia hiyo ilikuwa ni maana ya uti wa mgongo. Sasa tuangalie njia za maambukizi ya uti wa mgongo. Je, uti wa mgongo unaambukizwa kwa njia gani? Ugonjwa huu husambazwa kwa njia ya hewa. Tunaambiwa kwamba ugonjwa huu wa uti wa mgongo unaweza kusambazwa kwa hewa. Kwa hiyo unavyoenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, unaenea kwa njia ya hewa. Mgonjwa wa homa hii anapokuwa akipiga chafya, mgonjwa wa homa hii anapokuwa akipiga chafya hutoa hewa yenye majimaji na bakteria au virusi ambavyo huambukiza mtu mwingine. Wakati mgonjwa ambaye ameshaambukizwa na homa hii, wakati anapopiga chafya anatoa majimaji, yale majimaji ambayo yanakuwa na bakteria au virusi ambavyo vinaeneza homa hii ya uti wa mgongo. Kwa hiyo yakikufikia unaweza kuambukizwa na hiyo ugonjwa wa uti wa mgongo. Vile vile ukiachana na njia hii ya hewa, njia nyingine, njia ya kugusa majimaji ya mwili wa mtu ambaye anaumwa uti wa mgongo, majimaji yale au mate yake ya mtu ambaye anaumwa uti wa mgongo, ukiweza kugusa au kamasi au haja ndogo ya mtu ambaye anaumwa uti wa mgongo, unaweza kupata homa hii. Kwa hiyo tunagundua kwamba yale majimaji ambayo yanatokana na mgonjwa wa uti wa mgongo, mfano majimaji hayo kama kamasi, haja ndogo au mate, ukiweza kuyagusa nayo unaweza ukapata homa hii ya uti wa mgongo. Hiyo zilikuwa ndio njia ambazo zinatumika kusambaza uti wa mgongo, homa ya uti wa mgongo. Sasa tuweze kuangalia dalili za ugonjwa wa uti wa mgongo. Je, uti wa mgongo una dalili gani? Mtu akizipata anaonyesha dalili gani ya kwamba mpata uti wa mgongo? Dalili za ugonjwa wa uti wa mgongo ni pamoja na kuumwa kichwa. Ukishapata haya maambukizi ya uti wa mgongo, dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa. Unakuwa unaumwa kichwa kwa sana. Dalili ya pili, homa kali. Hali yako ya mwili inabadilika ghafla, unakuwa na homa kali, unashikwa na homa kali. Kutapika, unaweza kutapika pamoja na kukakamaa, pamoja na kukakamaa kwa misuli ya shingo. Kwa hiyo unaweza ukatapika au ukapata homa kali pamoja na kukakamaa misuli ya shingo. Misuli ya shingo inakuwa imekakamaa kwa kiasi kikubwa ambapo hata huwezi kugeuza shingo, huwa imeweza kukakamaa au imeweza kukaza. Ugonjwa huu hushambulia sana mfumo wa neva pamoja na ubongo. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba ugonjwa huu unashambulia sana mfumo wa neva pamoja na ubongo. Huu mfumo wa neva ndio mfumo ambao unamsaidia binadamu katika mfumo wa fahamu. Hiyo ilikuwa ndo njia ambazo zinatumika kueneza homa ya uti wa mgongo na jinsi gani ambavyo mtu au dalili za mtu ambaye amepata homa ya uti wa mgongo. Sasa tuweze kuangalia athari za uti wa mgongo. Tuangalie athari za uti wa mgongo. Je, uti wa mgongo una athari gani? Ugonjwa huu usipotibiwa kwa wakati husababisha kuharibika kwa mfumo wa neva. Kwa hiyo tunaambiwa athari ya kwanza, ugonjwa huu usipotibiwa kwa wakati unaweza kusababishwa kuharibika kwa mfumo wa neva. Unasababisha kuharibika kwa mfumo wa neva. Unasababisha uziwi. Mtu ambaye ameumwa homa hii bila kupewa matibabu kwa wakati anaweza akapata uziwi.
Na vile vile anaweza kupooza kama hajapata matibabu, anaweza kupooza. Na kitu kingine madhara mengine ambayo yanatokana na homa hii ya uti wa mgongo, mtu mwili wake unaweza kupooza kwa viungo vya mwili. Viungo vya mwili vyote vinaweza kupooza na asiwe akaweza kufanya kazi zote. Hizo zilikuwa ni athari zinazotokana na homa hii ya uti wa mgongo. Sasa tuweze kuangalia namna ya kuzuia ugonjwa wa uti wa mgongo. Hii ni njia gani ambazo tukifuata tunaweza kuzuia homa hii ya uti wa mgongo? Ugonjwa wa uti wa mgongo unatibiwa hospitali. Ugonjwa wa uti wa mgongo unatibiwa hospitali chini ya uangalizi makini, kwa kuwa ugonjwa huu huenea kwa njia ya hewa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huu ugonjwa unaweza kutibiwa hospitali, lakini chini ya usimamizi makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kuenea kwa hewa, kwa njia ya hewa. Kama hutakuwa na usimamizi makini, utasababisha kuenea kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ili uweze usienee, ni lazima kuwe na usimamizi makini ambao unasimamia katika shughuli hizi za kutibu homa hii ya uti wa mgongo. Kinga ya ugonjwa wa uti wa mgongo hutolewa kwa njia ya chanjo kwa watoto wadogo. Tunaambiwa kwamba hii kinga ya homa ya uti wa mgongo hutolewa kwa njia ya chanjo kwa watoto wadogo. Unapokuwa mtoto mdogo unaweza kupewa chanjo ya kujikinga na homa hii ya uti wa mgongo. Unashauriwa kuepuka msongamano wa watu wakati wote. Unahakikisha kuepuka msongamano wa watu wengi wakati wote, kwa sababu kwenye msongamano kuna baadhi ambao wanakuwa na huu ugonjwa wanapita kwenye msongamano. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuambukizwa kwa sababu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Vile vile naomba hakikisha unakaa nyumbani. Hakikisha unakaa katika nyumba ambayo inakuwa na hewa ya kutosha. Kama unakaa ndani au kama unakaa kwenye nyumba, hakikisha hiyo nyumba inakuwa na hewa ya kutosha. Ndio maana unashauriwa ujenge nyumba ambayo inakuwa inaingiza hewa ya kutosha ndani, inaingiza na kutoa wakati wote. Nyumba iwe na madirisha makubwa na afunguliwe wakati wote. Tunaambiwa kwamba hiyo nyumba ni lazima iweze kuwa na madirisha makubwa na ifunguliwe wakati wote, ili kuruhusu hewa safi kuingia ndani, kwa sababu unapofungua madirisha wakati wote inaruhusu hewa safi kuweza kuingia ndani. Baada ya kuangalia ugonjwa huo wa uti wa mgongo, sasa tuweze kuangalia ugonjwa mwingine ambao ni ugonjwa wa Ebola. Tuweze kuangalia ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa gani? Unaenezwa kwa njia gani na dalili gani za njia ya Ebola, au tutaweza kutibu ugonjwa huu kupitia njia gani? Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi. Nao vile vile tunaambiwa kwamba Ebola ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Virusi hivyo husababisha kutokwa na damu nyingi mwilini. Virusi hivyo vinasababisha kuweza kutokwa na damu nyingi mwilini kutokana na kupasua kwa mishipa ya damu. Kwa kuwa hivi virusi vinashambulia mishipa ya damu, kwa hiyo vinapasua mishipa ya damu ndani ya mwili, kwa hiyo inapelekea mtu kuweza kutoa damu nyingi. Ndio maana mtu anayepata ugonjwa huu anaweza kufa kwa haraka, kwa kuwa anaruhusu mwili wake kutoa damu nyingi kwa wakati mchache sana au mdogo. Tuone njia za maambukizi ya ugonjwa huu wa Ebola. Je, ni njia gani ambazo zinaambukiza ugonjwa huu wa Ebola, au ni njia gani ambazo ukizifuata, ukizitenda inakuwa ni hatarini kupata ugonjwa huu wa Ebola? Ugonjwa huu huenea kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine kwa njia ya kugusa majimaji ya mwili. Yaani kwamba vile unapogusa majimaji ya mtu ambaye ameathirika na ugonjwa huu wa Ebola, nao upo hatarini kuweza kupata ugonjwa huu wa Ebola. Majimaji ya mwilini kama vile mate, kuna mate, damu, mkojo na pamoja na machozi. Kwa hiyo hivi vitu mate, damu, mkojo pamoja na machozi vinaweza kusababisha mtu kupata ugonjwa wa Ebola. Vile vile kuna kitu kama kamasi na jasho. Vile vile bila kusahau kuna kujamiana na mtu mwenye virusi vya Ebola huleta maambukizi. Pale unapojamiana na mtu ambaye ana virusi vya Ebola, hupo hatarini kuweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa Ebola. Pia kugusa taka ngumu au maji yanayotokana na kumhudumia mgonjwa wa Ebola. Njia nyingine ambayo inatumika kuweza kuenea kwa huyo ugonjwa, kuweza kugusa taka au kugusa vitu ambavyo vimetoka kutumiwa na yule mgonjwa ambaye amepatwa na maambukizi ya Ebola. Pia vile vile tusisahau kwamba huu ugonjwa wa Ebola, hata kama ukigusa maiti ambayo ya mtu amekufa kwa ugonjwa wa Ebola, nao upo hatarini kuweza kupata ugonjwa huu wa Ebola. Kugusa maiti, kugusa wanyama, kugusa mizoga na wanyama ambao wapo hai lakini ambao wanakuwa wameambukizwa Ebola, unaweza ukapata ugonjwa. Mfano kama vile kugusa poso na swala wa msituni hueneza ugonjwa huu. Kuna mnyama ambaye anaitwa gugu sapopo. Gugu sapopo pamoja na swala wa msituni huweza kueneza ugonjwa huu wa Ebola. Sasa tuangalie dalili za ugonjwa wa Ebola. Je, mtu akiwa na ugonjwa wa Ebola kuna dalili gani? Dalili za ugonjwa wa Ebola huanzia kuonekana kwa mtu anayeambukizwa baada ya siku 2 hadi siku 21 tangu kupata maambukizi. Kwamba dalili ya mtu ambaye anapata magonjwa ya Ebola anaweza kuonekana ndani ya siku 2 hadi siku 21 baada ya kupata maambukizi. Dalili za awali za ugonjwa wa Ebola ni pamoja na dalili za mwanzo. Tunaposema dalili za awali ni dalili ambazo zina haraka kujionyesha kwa mtu ambaye ameshapata ugonjwa. Kuna homa kali ya ghafla, yaani kwamba ghafla mwili wako unaweza kubadilika ukapata homa kali. Uchovu wa mwili, mwili wako kujihisi mchovu wakati wote. Vidonda vya koo, kutokwa na vidonda vya koo, maumivu ya kichwa, tumbo, misuli na viungo vingine. Dalili zinazojitokeza baadaye ni pamoja na, kwa hiyo hizo kwa dalili za awali. Kwa hiyo tuangalie dalili ambazo baadaye hutokea tena au dalili zinazofuatia. Kuna kichefuchefu, kuharisha na homa kali. Kwa hiyo dalili ambazo tena zinaongezeka baadaye unapopata huo ugonjwa wa Ebola, kichefuchefu, kuharisha na homa kali. Nyingine ni kuvuja damu puani. Yaani unaweza kuvuja damu kwenye sehemu zote ambazo zina matundu. Kuna sehemu zote ambazo kuna matundu. Sehemu hizo ni kama vile puani, masikioni, pamoja na sehemu mbalimbali za mwili ambazo zinakuwa na matundu. Kinywani unaweza kuvuja damu kutokana na maambukizi ya ugonjwa huu wa Ebola. Sasa tuangalie athari za ugonjwa wa Ebola. Je, kuna athari gani zinazotokana na ugonjwa wa Ebola? Ugonjwa wa Ebola husababisha figo na ini kushindwa kufanya kazi. Tunaambia kwamba ugonjwa wa Ebola husababisha figo na ini kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kama inashindwa kufanya, kama inasababisha figo na ini kutofanya kazi yake inavyotakiwa, kwa hiyo itapelekea hata utendaji kazi wa mwili ndani ya mwili kuweza kustop au kuweza kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha, kwa kuwa kuna baadhi ya viungo au kuna baadhi ya vitu ndani ya mwili vimeshindwa kufanya kazi yake inavyotakiwa. Mara nyingi Ebola husababisha kifo. Mara nyingi Ebola husababisha kifo. Hapa tuna picha ya mfano ambayo tunaona wataalamu ambao wanahudumia Ebola wamembeba mgonjwa wa Ebola. Wataalamu ambao wanahudumia swala la Ebola wamembeba mgonjwa wa Ebola. Ugonjwa wa Ebola unadhibitiwa kwa njia ya watu kupatiwa chanjo. Ugonjwa huu unadhibitiwa kwa watu kupatiwa chanjo, kuepuka kuwagusa wanyama kama nyani au popo, kuepuka kuwagusa wanyama kama nyani au popo ambao hao wanaeneza ugonjwa, kwani wanaweza wameathirika na ugonjwa huu. Hao wanyama wanaweza kuwa wameathirika na ugonjwa huu, kwa hiyo unapowagusa wanaona inakuwa ni rahisi kupata. Pia kuepuka kula nyama za wanyama wa porini. Kuepuka kula nyama za wanyama wa porini. Ugonjwa wa Ebola unapotokea unashauriwa kuvaa mavazi rasmi ya kujikinga. Kwa hiyo pale utapoona dalili au utapoona ugonjwa huu umetokea, unaruhusiwa kuvaa mavazi yale rasmi ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola. Hakikisha unanawa mikono kila baada ya shughuli yoyote kwa kutumia sabuni, maji safi na salama. Unanawa mikono baada ya kumaliza shughuli moja, unaweza ukanawa mikono kwa kutumia maji safi na salama, kisha mikono ukajikausha na taulo. Kisha mikono ukajikausha na taulo. Tuangalie ugonjwa mwingine ambao ni ugonjwa wa kuhara damu. Ugonjwa wa kuhara damu husababishwa na vimelea kama vile bakteria au amiba. Ugonjwa wa kuhara damu unaweza kusababishwa na bakteria au amiba. Hawa ni bakteria ambao husababisha ugonjwa huo wa kuhara damu. Vimelea hivi hukaa kwa umati kwenye utumbo na husababisha kupata michubuko ambayo hufanya ugonjwa wa kuhara damu. Hawa bakteria au hawa amiba wanakaa kwenye utumbo. Kwa hiyo wanapokaa kwenye utumbo wanaweza kuchubua utumbo, na kama wanachubua utumbo huweza kusababisha mtu kuweza kuhara damu. Tuone njia za maambukizi ya ugonjwa huu wa kuhara damu. Ugonjwa wa kuhara damu huambukizwa kwa njia ya kula vyakula au maji yaliyochafuliwa na vimelea vya ugonjwa huu. Pale unapotumia chakula au maji ambayo yameshachafuliwa na vimelea vya ugonjwa huu, unaweza ukapata huu ugonjwa. Maji na vyakula huweza kuchafuliwa kwa kinyesi vinavyotupwa ovyo karibu na vyanzo vya maji au makazi ya watu. Kwa hiyo vinaweza kuchafuliwa kwa njia ya kinyesi ambavyo vinatupwa ovyo karibu na makazi ya watu. Pia wadudu kama nzi. Wadudu kama nzi nao wanatumika, wanaweza kusababisha ugonjwa, kuambukiza ugonjwa. Husambaza vimelea kutoka sehemu zenye kinyesi na kupeleka katika vyakula au vyombo vya chakula.
Kwa hiyo jinsi nzi wanavyosambaza hivi chakula, wanatoka kwenye kinyesi wanaenda kwenye vyombo vya chakula au kwenye chakula. Tuone dalili za ugonjwa wa kuhara damu. Dalili za ugonjwa wa kuhara damu: maumivu makali na msokoto wa tumbo. Kwa hiyo tumbo linakuwa na maumivu makali na unahisi tumbo kama linakuwa na msokoto ndani ya tumbo. Homa, dalili nyingine ni homa, homa kali. Dalili nyingine mwili kulegea. Mwili kulegea, na mwili unapolegea unaweza kupata uchovu. Dalili nyingine kuhisi uchovu. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo huonekana siku tatu za mwanzo. Athari za ugonjwa wa kuhara damu. Athari za ugonjwa wa kuhara damu ambao usipotibiwa mapema unaweza kusababisha upungufu mkubwa wa uzito wa mwili ndani ya muda mfupi. Unasababisha upungufu mkubwa wa mwili ndani, upungufu wa uzito kwa kiasi kikubwa ndani ya mwili kwa muda mchache au kwa muda mfupi, mwili unaweza kupungua uzito. Husababisha kuathirika kwa ogani za mwili kama vile ini na mapafu. Kwa hiyo vile vile inasababisha kuathirika kwa ogani za mwili kama ini na mapafu ambazo zinapelekea kushindwa kufanya kazi katika utendaji wake wa mwili na mtu kapelekea kuhara damu. Namna ya kuzuia ugonjwa wa kuhara damu. Tunapaswa kuzingatia kanuni za afya bora ili tusipatwe na ugonjwa wa kuhara damu. Njia ambazo zinatumika kuzuia ugonjwa ni kuzingatia kanuni za usafi ili tuweze kuepuka haya magonjwa ya kuhara damu. Ni muhimu kutumia choo kwa usahihi na chooni kuhakikisha unanawa mikono wakati wote na sabuni pamoja na maji. Kutumia choo kwa usahihi, pamoja na kutumia choo kwa usahihi, unawe mikono wakati wote na maji. Ugonjwa huu hauna chanjo, hivyo mtu yeyote anayehara damu apatiwe matibabu ya haraka asiambukize wengine. Tunaambiwa kwamba huu ugonjwa hauna chanjo, na kama huna chanjo ni vyema watu kuweza kupata matibabu ya haraka pale anapoona dalili za ugonjwa huu ili asiweze kuambukiza wenzake, maana akikaa nao itakuwa ni rahisi kuweza kuambukiza wenzake. Mazingira yanayosababisha magonjwa ya mlipuko. Mazingira yanayosababisha magonjwa ya mlipuko mengine yanatokana na mazingira yasiyo salama. Kwa hiyo mazingira yasiyo salama yanayoweza kusababisha magonjwa ya mlipuko ni yale mazingira ambayo si salama, ni yale ambayo yameharibiwa kwa uchafu wa aina mbalimbali. Mazingira ambayo si salama ni aina ya mazingira ambayo yameharibiwa kwa uchafu mbalimbali. Uchafu wa mazingira huhusianisha uchafu katika hewa, maji na ardhi. Kwa hiyo uchafu katika mazingira huhusianisha uchafu katika hewa, maji pamoja na ardhi. Hivyo kutozingatia kanuni za afya zinazohusu usafi wa mazingira, mwili na vyakula husababisha magonjwa mengi hasa ya mlipuko. Kwa hiyo tusipozingatia kanuni hizi za usafi wa mwili, chakula na mazingira huweza kusababisha magonjwa mengi sana ya mlipuko. Kwa hiyo ili tuweze kuepuka haya magonjwa ya mlipuko ni vyema kuweza kuzingatia kanuni za afya na usafi. Uchafuzi wa hewa huchangia kuenea kwa magonjwa kama kifua kikuu. Kifua kikuu husababishwa na bakteria. Kwa hiyo uchafuzi wa hewa husababisha kuenea kwa magonjwa kama kifua kikuu, na vile vile kifua kikuu husababishwa na bakteria. Bakteria hao huenea kwa njia ya hewa. Tunagundua kwamba kifua kikuu huenea kwa njia ya hewa. Ndio maana mtu ambaye anaumwa kifua kikuu akipiga chafya anaambiwa afunike mdomo wake kwa kutumia kitambaa laini au kutumia kitambaa safi ili kushindwa kueneza yale magonjwa kwa wenzake. Ugonjwa huu kifua kikuu husambazwa kwa njia ya kukaa pamoja na mgonjwa wa kifua kikuu katika eneo lisilo na mzunguko wa hewa safi. Kwa hiyo unapokaa na mgonjwa wa kifua kikuu katika eneo ambalo halina mzunguko safi wa hewa, unaweza ukapata ugonjwa huo. Mfano, kaa katika chumba ambacho hakina hewa au hakina madirisha na mtu wa mgonjwa wa kifua kikuu, unaweza ukapata huu ugonjwa kutokana na akipiga chafya unaambukizwa kiurahisi zaidi. Kukaa kwenye mikusanyiko ambayo si ya lazima ya watu wengi, nao unaweza ukapata ugonjwa kwa sababu kwenye mkusanyiko unakuwa na watu wengi. Kwa hiyo kama kuna mgonjwa pale akiweza kupiga chafya inakuwa ni rahisi kuweza kusambaza huu ugonjwa. Pia vile vile uchafuzi wa vyanzo vya maji kama vile kutiririsha maji taka au kinyesi ni hatari. Kwa hiyo tunapotiririsha maji taka au kinyesi katika maji ni hatari ambayo inasababisha kuweza kupata magonjwa ya mlipuko. Uchafuzi huu unaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu na kuhara damu. Kwa hiyo tunapoweza kuchafua mazingira kwa kutiririsha maji taka na kinyesi kwenye maji, tunaweza kupata magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na kuhara damu. Uchafuzi wa ardhi na kutupa taka ovyo Unaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukiachana na hii njia ya hewa, kuna njia mbalimbali ambazo hueneza magonjwa ya mlipuko, mfano ndio uchafuzi wa ardhi unaosababisha magonjwa ya mlipuko. Hapo tunaonyesha kielelezo cha makazi ambayo si salama, makazi ambayo yanasababisha ni rahisi kuweza kuenea kwa magonjwa, kwa kuwa haya makazi hayana mpangilio sahihi ambao utakusaidia mtu kuweza kukaa vizuri. Makazi yasiyo na mpangilio, namna ya kuzuia magonjwa ya mlipuko. Ili kuzuia magonjwa ya mlipuko ni muhimu kuzingatia kanuni za afya. Ili kuzuia magonjwa ya mlipuko ni muhimu kuzingatia kanuni za afya. Kanuni hizo ni pamoja na kudumisha usafi wa mwili na mazingira. Uweze kudumisha usafi wa mwili na mazingira, mwili wako mwenyewe binafsi na pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Kunawa mikono kwa maji safi na sabuni baada ya kutoka chooni na kabla ya kula. Kunawa na mikono kwa maji safi na sabuni kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Hujataka kula unanawa mikono, unataka kwenda chooni unanawa mikono. Kutumia choo kwa usahihi, kudumisha usafi na ubora wa chakula, kuepuka mkusanyiko au msongamano usiokuwa na lazima kwenye eneo dogo ambalo halina hewa ya kutosha, kuzingatia ushauri na maelekezo ya wataalamu, kutenga maeneo maalum kwa waathirika wa magonjwa ya mlipuko. Vile vile kutoa elimu kwa jamii kuhusu chanzo, dalili na athari na njia za maambukizi na namna ya kuweza kudhibiti ueneaji wa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ukifanya hivi utakuwa unasababisha kwa kiasi kubwa kuweza kupunguza kasi ya magonjwa ya mlipuko. Hapo utafanya zoezi ili kupima uelewa wako kama umeweza kuelewa kutokana na mada hii ya magonjwa ya mlipuko. Ukifanya mazoezi utaweza kujipima ya kwamba umeelewa kipindi chetu cha leo ama la. Kwa hiyo utafanya mazoezi na turejesha mrejesho ili kujua kama umeweza kueleweka. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi. Asanteni kwa kusikiliza na kunitazama pia.